Kijana ya Gachagua, kijana JONTE45, ati Gachagua amepigwa Kasarani. Gachagua wetu mnampigia kwetu. Nataka kuambia hivi Ruto, William Samoei Ruto, ulitembea Mount Kenya, hatukukuguza. Ulitembea kila mahali, hatukukutusi. Kama ni kweli ni wewe ulituma goons pale Kasarani leo wapige Gachagua wetu, tunataka kuambia hivi, your days and your people here in Mount Kenya are numbered. Na kama kweli Gachagua ataumizwa kuanzia leo, Kimani Ichung'wah, ishi State House, kula State House, lala State House. Tunataka kukuambia hivi, mtu yote alionekana na William Samoei Ruto kwa rally huku Mount Kenya, na mumefanya, mumeenda, mumepanga Gachagua wetu amepigwa pale Kasarani. Kwanza mnaenda kumpiga pale PCEA kwa kanisa yetu, na tulikuwa tunamngojea hapa Githurai. Juu wewe William Samoei Ruto uliogopa kukuja Githurai na unaenda kupiga Gachagua wetu pale Kasarani kwa kanisa.
Hautatuuzia uoga kwa mlango
Yaani wewe uogopi hata Mungu.
hapa.
William Samoei Ruto uogopi Mungu kutuma goons Kasarani.
Uoga ndio hatuogopi.
Na ndio maana mimi nafanya maombi moja kwamba Mungu ukitembea Kenya, kila mtu alikuwa anaandamana na Ruto, Mungu guza kifamilia zao kinyumenyume, uwaondoe, tusiwaone Kenya. Mungu, kama Gachagua amepigwa kanisani Kasarani na hao watu walikuwa wa Ruto, mtu yoyote anahusika na Ruto, Mungu waangamize, watoanishe biashara zao zisiaipatikana hapa Kenya, tenganisha familia zao wasiaipata na amani kwa mafamilia zao. Yaani nyinyi hamuogopi Mungu, munaenda kutoa Gachagua wetu kwanza tukiwa na Matthew kijana wetu mdogo, munaenda kupiga, mtatuma goons how?
Omba kwa ukweli
Sisi tunasema hivi, Mungu, mtu yote ameiba pesa hapa Kenya na amelipa goons, wakianza na William Samoei Ruto, the corrupt person number one. Mungu muondoe vile uliondoa Chebukati.
ukiwa mmoja wao.
Mungu, watu wote wanaenda kupiga watu kwa makanisa wasione hii wiki ikiisha. Mungu, familia zao zisiaipate chakula.
Amen.
Mungu, familia zao zisiende kwa shule, watokomee, waishe. Mungu, simamisha Gachagua.
Hiyo
Mungu, simamisha Kalonzo. Mungu, simamisha Natembeya.
maombi unaombea mwenzako hata unaombewa.
Mungu, simamisha Eugene Wamalwa. Mungu, simamisha Matiang'i. Mungu, simamisha Peter Salasya. Mungu, simamisha Babu Owino. Manake hapa tuko na shetani mmoja anaitwa William Samoei Ruto.
Gachagua. Gachagua.
Mungu, nilikuwa nimesahau Ndindi Nyoro. Guza fikira zake, guza roho yake, akuje kwa ukweli ambao sisi tunauongelelea. Na hao watu wa ODM mlikuwa mmezoea kurusha mawe. Sasa saa hii mmerogwa mpaka mmeshikwa, akili zenu zimewatuma kwa kanisa. Na niko sure watu wenye wamepiga Gachagua Kasarani ni watu wa ODM. Manake hao ndio wanapenda kurusha mawe. Na hao ndio walikuwa wameenda kurusha pale Kasarani, wakiongozwa na huyu, wakianza kuju Kasarani na shikana na Mathare. Na tunataka kusema hivi, wewe Kahariri na wewe inspector wa polisi, mlituambia tusiseme Ruto must go. Na kama mmepiga Gachagua, mimi nasema Ruto must go, either kwa katiba, either kwa kupinduliwa, utaenda. Maanake huwezi piga mtu kwa kanisa. Kanisa tunaenda hapo kusali dhambi zetu. Gachagua alikuwa ameenda kutubu, vile alitembea na wewe mwizi, Mungu amsamehe, asiaitembea na mwizi mwingine kama William Samoei Ruto, na wewe unampiga mawe. Gachagua alikuwa ameenda kuomba Mungu amsamehe kutembea hapa Kenya, anaona unakula Adani na hakuwa anaongea, akamwambia Mungu nisaidie, niambie wale wenye waliiba Adani. Sasa wewe unaenda kumpiga kama hajatuambia. Na William Samoei Ruto, kuanzia kesho sisi tunasema ukiona William Samoei Ruto kwa TV, funga TV, wacha kuharibu token. Manake utasikia uongo leo, uongo kesho, uongo kesho kutwa. Hakuna kitu William Samoei Ruto anaweza tuambia kigeni, unless aniambie nyanya yangu anaweza fufuka.
Wanabunge oye!